Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na ameweza kufika mahali hapa Kishenyi. Tunatambua mtu wa Kishenyi, wewe ni mwana wa Mungu na unampenda Yesu. Na sisi kwa msaada wa Bwana tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Niombe tu mahali ulipo, unaweza ukanisaidia usikivu wako kwa muda mchache. Ninalo neno kwalo Yesu ameliweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijitambulishe kwako, majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Baraka Vedastus. Tunatumika pale Kibaoni, mtaa wa Sheli, kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Adolf. Ndipo ambapo Bwana ametupa nafasi kwa sasa ya kuwa hapo, tunamtumikia Mungu na tunataraja la kumwona Bwana. Kanisa letu linaitwa The Pentecostal Life and Victory Church, yaani uzima na ushindi. Ndilo ambalo Bwana ametupa, tunatumika hapo. Na sisi mara zote tumekuwa tunasema hatutangazi dini au dhehebu, bali tunatangaza kweli kamili ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninapokwenda kuzungumza na wewe habari njema za ufalme wa Mungu, sitazungumza kwa habari ya akili zangu wala fahamu zangu wala elimu yangu wala usomi wangu. Nitazungumza na wewe habari za kweli ya Mungu ambayo aliiumba na kuiweka tangu zamani za kale, hata kabla haijawekwa dunia hii. Ninajua umesikia mengi na pengine umesikia injili nyingi, lakini naomba unisaidie tu usikivu wako kwa muda mchache ili niweze nikakueleza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wala usije ukasema hawa watu ni wale wale ambao wanatafuta sadaka. Wala hutatuona tunakuja kwako kukuletea bahasha ya kwamba tunaomba sadaka yako. Hapana, tumekuletea habari za Yesu. Basi tunajua namna Bwana anavyotulisha, anavyotutunza. Unaweza ukasema watu hawa wamekuja kutafuta fedha. Nataka nikuondoe mashaka kabisa. Sisi hatujaja kutafuta fedha wala hatutumikii fedha, bali tunamtumikia Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Sema tena amina. Ninaomba nilikabidhi anga hili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakutukuza tena saa hii. Ni saa ambayo Bwana umenipaka mafuta tena mtumishi wako Yesu Kristo ili kuzungumza na watumishi wako hawa. Ninajua watumishi wako hawa uliwajua tangu zamani, na zaidi ya hapo Mungu uliiweka siku ya leo na ukaichagua ili Bwana tupate kusema na watumishi wako. Ninatambua wako watu wenye nia ovu. Ninatambua yuko shetani asiyeacha kufanya hila kinyume cha mapenzi yako. Ninatumia mamlaka ya jina la Yesu nikisitisha shughuli zote za kipepo, za kiganga, za kichawi ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba mahali nyayo zenu za miguu zitakapokanyaga, hapo umetupa kumiliki. Ninamiliki Kishenyi ulimwengu wa roho. Ninamiliki kila nguvu ya adui. Ninatambua ziko ilizi, ninatambua ziko tunguri, ninatambua yako mazindiko na matambiko, ziko madhabahu ambazo zinatamka kinyume cha mapenzi yako, na ijulikane kwamba umetutuma. Naam, ijulikane kwamba unaishi, ijulikane kwamba umeumba mbingu na nchi. Kwa jina lako Kristo wa Nazareti, ninamiliki anga, ninamiliki ardhi, ninamiliki e Bwana viumbe vilivyo hai na hata visivyo hai ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Bwana, wafungue utumishi wako na watoto wako masikio ya kiroho, wapate kuelewa na kusikia na kutendea kazi yale ambayo Bwana unataka kusema nao. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti imekuwa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Amen. Liko neno ambalo Yesu anatamani kuzungumza na wewe. Liko neno ambalo Yesu anatamani kuzungumza na wewe. Ninaomba nirudie tena ya kwamba hatujaleta habari ya dini mpya, wala hatujaleta habari ya dhehebu letu. Tumekuletea habari za ufalme wa Mungu aliye hai. Ikiwa kama ni mwanadamu uliyeumbwa na Yesu na unajua kabisa ya kwamba uko hai hata sasa, nataka nikwambie ya kwamba kuna mahali unakwenda, na mimi nimekuja kukupa tumaini na zaidi kuzungumza na wewe. Ninajua kabisa unafahamu uwepo wa uzima wa milele, maisha yajayo. Unatambua kabisa ya kwamba dunia hii muda sio mrefu itakunjwa kama karatasi kwa uwezo wa Bwana. Kuna kitu kabisa kinaitwa peponi, hata dini yako inakufundisha. Lakini sikiliza, ninazo habari njema za kukueleza ni namna gani unaweza ukaenda huko katikati ya uzima wa milele. Wako watu wengi wanafundisha vingi na wanafundisha injili nyingine, wanasema ya kwamba kuna njia nyingi za kupata uzima wa milele. Lakini leo mimi nimekuletea habari ya njia moja ambayo Biblia imetuelekeza, yaani njia ya kumwona Bwana wa mbinguni ni kupitia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema tena amen. Mungu anataka kuzungumza na wewe habari ya kitu kimoja ambacho nitaomba uweze kunisikiliza, mkazi wa Kishenyi. Nitafundisha kwa undani zaidi na kwa namna Mungu atakavyonisaidia, kwa sababu Mungu anataka umwelewe. Nitakwenda kuzungumza njia ambazo shetani anazitumia kudanganya watu ili kuwazuia wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Nitazungumza na wewe njia ambazo shetani anazitumia hata sasa na amekuwa akizitumia kuwadanganya watu ili wasiweze kuona ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Utafahamu ya kwamba shetani ni muongo tangu mwanzo, na asili ya shetani ni udanganyifu. Na shetani tangu atupwe katika ulimwengu huu amekuwa akidanganya wengi. Lengo lake ni kuwapoteza wasiweze kuona ufalme wa milele. Shetani ameleta vitu vingi, amebuni mambo mengi ambayo wanadamu wameyachukua, na mengine yanaabudiwa, na mengine yako makanisani, na mengine yako sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lengo ni kuwadanganya watu, kumdanganya mwanadamu ili asiweze kuona ufalme wa mbinguni. Biblia inazungumza katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44 ya kwamba shetani ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Shetani ndiye aliyemdanganya Adamu na Eva bustani ya Edeni, akawaambia ati Mungu alisema mkila tunda hili mtafanya nini? Wakasema ya kwamba tutakufa, lakini yeye akasema ya kwamba hamtakufa. Hapo ndipo uovu na dhambi ikaingia duniani, na hatimaye tunaona mambo mengi yaliyoendelea hapo ni kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Kwa hiyo shetani ni baba wa uongo, na shetani anaweza akaanzisha mfumo wa ibada ambao unaweza ukaabudiwa kabisa, na shetani anayo makanisa, na shetani anazo dini, na shetani anayo madhehebu. Ndio maana nimekwambia sijakuletea habari ya dhehebu langu, sijakuletea habari ya dini yangu, nimekuletea habari ya ukombozi ya mtu mmoja anayeitwa Yesu Kristo, ambaye kwako unaweza ukamuita nabii, lakini kwangu ninamjua ni Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo shetani amedanganya. Shetani ni mwongo. Shetani ni baba wa uongo. Biblia inasema shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru. Kuna saa shetani naye anavaa kanzu, kuna saa shetani naye anavaa suti, anahubiri madhabahuni. Kuna saa shetani naye, yani shetani anajigeuza kuwa kama mtu wa haki. Lengo ni akupoteze wewe, lengo ni ampoteze mwanadamu. Unajua shetani baada ya kumwasi Mungu, yeye ana hukumu ya milele, yeye ana mauti.
Ya milele. Na Mungu ameumba ziwa la moto kwa ajili ya shetani, wala sio kwa ajili ya mwanadamu. Shetani alipotupwa hapa duniani akawakuta wanadamu, akakaa chini akasema, nitafanya nini ili nisiende katika ziwa la moto peke yangu? Shetani akasema, nitaanza kuwadanganya wanadamu, nitaanza kuwarubuni wanadamu, nitaanza kuwahadaa wanadamu. Ndiposa shetani akaanzisha mambo mbalimbali ambayo kwako wewe unaweza ukayaona ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Ni mpango kamili wa shetani ili akukokote jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtu wa Mungu, nitazungumza na wewe habari za kweli ya Biblia bila kukuficha jambo lolote, maana nimeitwa kuzungumza kweli. Mimi sina mafuta ya upako, wala sijaja labda na magari kwamba pokea magari, pokea majumba. Nimekuletea habari ya jina moja tu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiliamini hilo utakuwa salama. Achana na hao ambao wanakuambia njoo ununue chupi za upako. Leo hii zimekuja hadi blazia za upako. Leo hii amekuja hadi madude mengi ya upako. Nataka nikwambie, tunalitumia jina la Yesu kutamka vitu na vinakuwa. Tunalitumia jina la Yesu kusema na mambo yanatokea, wala hakuna uchawi wala hakuna uganga. Na mimi ninasema kama kuna mchawi gwiji Kibaoni, kama kuna mchawi gwiji Kishenyi, yupo Yesu ambaye ninaweza kumtumia na nikamsimamisha mchawi na kazi zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwetu sisi tunaamini ya kwamba hapana uchawi wala uganga katika nyumba ya Yakobo. Nimemwamini Yesu aliye moto ulao. Hakuna mganga, hakuna tunguli, hakuna ilizi. Ninajua hata dukani kwako unauza na tunguli, ninajua kwenye pikipiki yako umeweka ilizi, lakini mimi ilizi yangu ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ambaye nikimtamka tu, nikimsema tu, vitu vinatokea. Na ujana wangu nimemshuhudia Yesu, na ubaba wangu nimemshuhudia Yesu, wala sina maji. Na bahati mbaya Yesu akanyagwi. Yesu jamani haingilii kwenye nyayo. Yesu anaingia moyoni. Yesu anataka umwamini. Yesu sio maji ya upako. Yesu sio kitambaa cha upako. Yesu sio andazi la upako. Yesu ni moto ulao, wala usimchezee Yesu wa Nazareti. Sizungumzi kwa habari ya Yesu ambaye hatendi vitu. Ninazungumza kwa habari ya Yesu aliyekuumba wewe, Yesu aliyetengeneza hivi vyote. Tamawe, tazama hata mchanga, nitazame hata mimi, tazama hata wewe jinsi ulivyo. Ninazungumza habari za mwanaume Yesu wa Nazareti aliye njia, kweli na uzima. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Ni habari njema zitakazo kupeleka mbinguni kwa Baba. Maana Biblia inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Wengi watataka lakini wasiweze. Najua kuna watu wengi wanataka kwenda mbinguni. Najua kuna watu wengi wanataka kupata uzima wa milele. Lakini sikiliza, hautaupata uzima wa milele kwa kuishi kama unavyotaka. Utaupata uzima wa milele kwa kuishi kama Yesu anavyotaka. Iko namna Yesu anataka umwabudu. Iko namna Yesu anataka umsifu. Iko namna Yesu anataka umtukuze. Iko namna Yesu. Biblia inasema Yesu akawa anazungumza na yule mwanamke Msamaria, akamwambia, mwanamke, saa yaja ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na mimi nimekuletea ibada ya roho na kweli, nimekuletea habari za Mungu aliye hai. Ninajua umehubiriwa injili nyingi, umesikizishwa habari nyingi, lakini ninazo habari za uzima wa milele kutoka katika ufalme wa Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Mtu wa Kisenyi, sema amina mahali ulipo. Njia ambazo shetani anazitumia kudanganya watu ili kuwazuia wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Ninaomba nisome maandiko katika kitabu cha Timotheo. Nianze na maandiko hayo. Kitabu cha Timotheo ile sura ya 4. Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Ninaomba nikusomea habari hizi uweze kunisikiliza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nirudie tena andiko hili. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani. Sema wataikana imani. Sio imani uliyo nayo, ninazungumza imani ya kweli, ila ambayo Yesu aliileta. Wataikana kabisa hiyo imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Kumbe kuna roho zinazodanganya, kumbe kuna roho ambazo hazisemi ukweli, kumbe kuna roho ambazo zimevaa suti, kuna roho ambazo zimevaa kola na ziko makanisani na ziko kwenye nyumba ya ibada, zinazungumza habari zinazoitwa za Yesu, lakini kumbe ni za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mafundisho ya mashetani. Kumbe kuna mafundisho ya mashetani. Kumbe sio kila fundisho tunalolisikia mtu analifundisha linatoka kwa Mungu. Kumbe yako pia na mafundisho ya mashetani. Biblia inaposema mafundisho ya mashetani haimaanishi shetani ndiye anafundisha. Inamaanisha shetani ameleta watumishi wake, ameachilia roho ya uongo ndani yao, nao ndio wanaitwa mitume wa uongo, nao ndio wanaitwa manabii wa uongo, nao ndio wanaitwa walimu na wa uongo, ambao ameweka neno la uongo ndani yao. Lengo ni kuwapoteza hata wateule. Ukisoma habari za Mathayo 24 utaona namna gani Yesu alionya kwa habari ya ujio wa manabii wa uongo, ujio wa mafundisho ya uongo. Kwa hiyo nyakati za mwisho ni sasa ambazo tunaishi. Imepita miaka 2000 tangu Yesu aje, na hata sasa anakaribia. Ndio maana amekuja kwako mtu wa Kisenyi kuzungumza na wewe, maana yu malangoni, hatamani uweze kupotea, anatamani akwambie kweli uweze kuchagua njia ni ipi utakayoiendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nyakati za mwisho shetani ataachilia mafundisho ya uongo na roho zidanganyazo. Ndio maana ninataka kusema na wewe habari za njia ambazo shetani anazitumia kudanganya watu ili kuwazuia wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Na ukweli ni kwamba shetani anaupinga kweli 100%. Na tunaishi katika dunia ambayo uongo umegeuzwa kweli na kweli imegeuzwa uongo. Injili ya kweli sasa inasemwa ni uongo na ile ya uongo inazungumzwa kuwa kweli. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninaomba nikutajie njia ya kwanza ambayo shetani anaitumia kudanganya watu ili kuwazuia wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Njia ya kwanza ambayo shetani anaitumia ni kutumia dini au dhehebu. Sema dini. Sema madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yesu alipokuja hakuleta dini wala hakuleta dhehebu. Yesu alipokuja alileta kweli ya neno la Mungu. Hakuna mahali popote ambapo tunamsoma Yesu anazungumza anasema mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa dhehebu fulani. Yesu alileta kweli, hajaleta dini wala hajaleta dhehebu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sikiliza nikutofautishie kati ya dini na wokovu. Dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Yaani dini ni mpango wako mwanadamu, umeuanzisha mwenyewe. Ndio maana kuna dini nyingi, kuna Wahindu, kuna Wabudha, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna dini nyingi hapa duniani. Sasa hebu tujiulize, je, hizo zote zinamjua Yesu ama zinamwabudu Yesu katika roho na kweli? Nisikilize, Yesu ameleta wokovu, hajaleta dini. Hakuna mahali popote ambapo Yesu alitangaza dini, na ndio maana kuna watu wako tayari kuitetea dini kuliko hata Yesu. Watu wanasema hii ni dini yangu imenilea, hii ni dini yangu imenitunza, hii ni dini yangu inafanya hivi, hii ni dini yangu. Yaani watu kati ya dini na Yesu, dini inajulikana kwao kuliko hata Yesu wanayemwabudu. Niambie, kati ya dini na Yesu yupi Mungu wako? Yesu ameleta kweli, ameleta wokovu, hajaleta dini. Nisikilize nikueleze ni namna gani ambavyo dini imekuwa inapinga na inawazuia watu kumuona Yesu. Na wanadini wote wanatakiwa kuwa makini, maana wana asilimia ndogo sana za kulipenya lile jiji Yerusalemu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini si ukamilifu.
Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Nisikilize nikusomee maandiko katika kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 13. Acha nikusomee maandiko. Ninapenda sana kutumia neno la Mungu ili usije ukasema ninahubiri akili yangu na wala fahamu zangu. Ninatamani nikueleze habari ya kweli ya Mungu isiyogoshiwa. Sema amina. Mathayo mtakatifu ile sura ya 23, nitasoma ule mstari wa 13. Tunazungumza dini kama mpango wa shetani wa kuwazuia watu kumuona Yesu Kristo wa Nazareti, kuona ufalme wa milele. Mathayo 23:13, Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Naomba nirudie tena, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Sema amina. Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa Torati, waliokuwa wameishika sheria ya Musa, waliokuwa wanafundisha sheria ya Musa. Mafarisayo walikuwa ni wanadini kama wewe. Mafarisayo walikuwa wanavaa makola, Mafarisayo walikuwa wanavaa makanzu. Lakini Yesu alipokuja akauona unafiki ndani yao, akaona Mafarisayo wanawafungia watu ufalme wa Mungu, wao hawaingii na wale wengine nao hawawaachi waingie. Mafarisayo walikuwa ni wanadini na ndio waliotafuta kumsulubisha Yesu. Unajua Yesu alisulubishwa na wanadini. Yesu hakusulubishwa na wapagani. Yesu alisulubishwa na wale wanaojiita wanadini. Sema amina. Sema amina. Sikiliza nikueleze habari ya namna dini inavyowazuia watu. Unajua nimesikia sana kauli hii, oh, dini langu mtumishi, dhehebu langu mtumishi. Unajua mimi ni mwana TAG, unajua mimi ni mwana EAGT. Sikiliza, mimi hapo naye niona sisimami katika mwamba wa dini au dhehebu, ninasimama katika mwamba anayeitwa Yesu wa Nazareti. Yeye ndiye ambaye anasema ya kwamba mmejengwa juu ya mwamba, mwamba ni Yesu, wala malango ya kuzimu hayatanishindwa. Mimi sijajengwa kwenye dini wala sijajengwa kwenye dhehebu, nimejengwa juu ya Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana, Simba wa kabila la Yuda. Sema amina. Mafarisayo wakawazuia, wakawa wanawazuia watu wasiingie kwenye ufalme wa Mungu. Ni namna gani walivyokuwa wanawazuia? Ikafikia hatua Yesu anawaambia watu, anasema Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa. Yaani Mafarisayo wanafundisha sheria, wanazungumza kwa habari ya Torati, lakini lile wanalowaambia lifanyeni, lakini kwa mfano wa matendo yao msifanye, kwa mfano wa matendo yao msifanye, kwa mfano wa matendo yao msifanye. Mafarisayo walikuwa wanafundisha sheria ambayo hawaifanyi, wanawafungia watu mizigo, lakini wao wenyewe hawaigusi hata kwa vidole vyao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa mtu wa Mungu, dini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wokovu, ni wokovu. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanahubiri na kufundisha wale wasioyatenda. Wanafundisha na kuhubiri ya kwamba jamani, acheni dhambi, halafu wao hao wana dini wanazini, wanafanya dhambi. Jamani, tuishi maisha matakatifu. Hao hao wanaosema ya kwamba sisi tumesema ya kwamba hatutaoa wala kuolewa, hao ndio wana watoto nje, wanadini hao, wanadini hao, wanadini hao ambao wanasema sisi tumejifunga kifungo na viapo, lakini tazama maisha yao, wana watoto 10, wana mahawala huku, anatoka Kishenyi anasafiri anaenda Katoro kwa mchumba wake na hawala wake. Hao ndio wanadini. Ninazungumza kwa habari ya wanadini. Wewe si unajiita padri? Wewe si unajiita padri, unasema padri mimi sitaoa, lakini nataka nikwambie wewe padri ni mwongo, mnafiki. Hata sasa una mchepuko nje, na unaposimama jamani tuombe, sikiliza, hawataingia mbinguni watu wanafiki wa jinsi hiyo. Unajua mtu wa Mungu, Yesu ameleta kweli, hajaleta dini.
Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 17 ya kwamba torati imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ameleta neema, Yesu ameleta kweli, Yesu ameleta uzima. Yesu hajaja kutufunga mizigo mizito, anasema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ile mizigo ya dini, hebu mtwike Yesu aliye kweli, aliye nguvu zetu. Biblia inasema ya kwamba msalaba kwao ni upuuzi, lakini sisi kwetu ni nguvu, lakini sisi kwetu ni uweza, lakini sisi kwetu ni mamlaka, lakini sisi kwetu, unapoona msalaba ni kitu cha kupata fedha, unapoona msalaba ni kitu cha kupata faida. Mimi kwangu msaada ni nguvu, maana msalaba ni asili ya mema, msalaba ni asili ya mema. Hata udharau, hata upinge, bado hutaweza kumwondoa Yesu kwenye viwango vyake vya kuita Mwokozi. Yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya, haleluya, haleluya! Na iwe haleluya Kishenyi yote, sema amina. Shetani anaitumia dini kuwafunga watu mizigo. Dini haifundishi kweli leo. Wachungaji wengi leo wameiuza kweli. Biblia inasema katika Mithali 23:23 ya kwamba inunue kweli wala usiiuze. Naam, hekima na mafundisho. Ninalilia kanisa, kanisa ambalo limepotoka, kanisa ambalo limeharibika, kanisa ambalo halifundishi kweli. Yesu anapolitazama kanisa duniani, unajua Yesu atakapokuja hatakuja kuchukua TAG, hatakuja kuchukua EAGT, hatakuja kuchukua Mennonite, hatakuja kuchukua KKT. Yesu atakuja kuchukua watakatifu wake waliotengwa na dhambi na kila namna ya uchafu na kila namna ya uharibifu na kila namna ya dunia hii. Yesu atatwaa watu waliojitenga, watu wasio na mawaa. Nisikilize nikwambie, ninajua dini yako haikuambii kweli, haikuambii ya kwamba wale wanaoipenda dunia hawataweza kumwona Bwana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia yenu kwa kufanywa nia zenu upya, ili mpate kuyajua mapenzi ya Mungu aliye hai. Ninalishuhudia kanisa ambalo kanisa na dunia havina utofauti. Leo hii huwezi ukamtofautisha Diamond na waimba kwaya. Waimba kwaya wamenyoa kiduku, Diamond amenyoa kiduku, Alikiba amenyoa kiduku, wapiga mapambio wamenyoa kiduku, watu wamevaa modo, wako makanisani, wanajiita wanadini. Nisikilize nikueleze, tofauti yako na mtu wa dunia iko wapi? Ewe mwanadini, tofauti yako na dunia iko wapi? Lazima iwepo tofauti kati ya kanisa na dunia. Lazima iwepo tofauti. Nisikilize nikwambie, sisi tumekubali kuvaa manguo makubwa ili mradi tumuone Bwana, maana washamba ndio watakaomuona Bwana. Ila wewe mjanja, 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 mjanja unayevaa macheni na unaimba tuimbe tumepona. Oh, leo walimu wa kwaya wanaimba, tunaimba nimeona pendo lako. Anasema ninatoka na wewe leo, unajua nitatoka na wewe, unajua. Yani wanaimba kwaya, wanaongoza kwaya, wanajisontea kutoka nao, wanazini nyuma ya migomba, halafu ni wanadini. Vijana ni wazinzi makanisani, hata katoto kahapa na mchungaji yupo hasemi kweli, anajua kabisa ya kwamba yule kijana anazini na yule, lakini wapo tu, yuko nao, anaangalia. Dini, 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 dini. Nisikilize nikueleze kweli ya Mungu. Nimekuja kukueleza kweli, wala sitakuficha. Nisikilize kijana, ni kijana kama wewe, nimepita huko, nimeishi Dar es Salaam. Nakumbuka siku ya kwanza nimefika Dar es Salaam mwaka 2019, nimeenda kusoma chuo kikuu pale DUCE, uwanja wa Taifa pale. Maana chuo cha DUCE tawi la UDSM kinapakana na uwanja wa Taifa unaoita uwanja wa Mkapa. Nisikilize, nilipofika Dar es Salaam nilishangaa, nikakutana na dada amevaa chupi, jamani, amevaa chupi anatembea, makalio yanalia gwidi gwidi gwidi. Nikasema nimekuja jehanamu mimi, ole wangu mimi nimepotea, ole wangu mimi nimepotea. Na mambo haya yako makanisani leo, makahaba wako makanisani, watu wametuvalia vinguo vya hapa, alafu wanaimba mapambio, nimeona pendo lako, mpasua mpaka kalio linaonekana. Hawataingia mbinguni watu wa jinsi hiyo. Nimekuletea habari za msalaba wa Yesu aliye hai.
Mbebe Yesu kama alivyo. Hebu fikiria, Yesu angekuwa hapa duniani, angeenda na wanafunzi wamevaa modo, eti kwamba oya mshikaji, twende tukahubiri Galilaya, twende Samaria. Yaani Yesu anadunda hivi, Yesu kipofu, Yesu aliyekufa, Yesu anayepiga mlegezo, Yesu ambaye nguo yake anavaa. Unajua kuna watu wanavaa nguo hata akienda kwa mke wake anaita jirani, shangazi, naomba mnisaidie kuvuta hii nguo jamani, iweze kutoka. Ni shetani amekupa nguo ya jinsi hiyo. Yaani Mungu amekupa nguo inayokusumbua. Kwanza hata kibiolojia sio afya, unazuia mishipa ya damu, the flow of the blood, unazuia kutembea kwa damu kupanda juu hata chini. Yaani kijana unakuta amebana, halafu amenyoa kama jogoo, halafu huyo ndo tunamkuta kanisani anatupigia kinanda gugu gugu gugu. Mimi nikifika hapo kanisani ninamwomba Bwana nipe kiboko, toka kwa jina la Yesu. Wewe haumfai Bwana, haumfai Bwana. Lazima uwepo tofauti kati ya kanisa na dunia. Dunia ibaki dunia, kanisa libaki kanisa. Mimi uhai wangu ni kuihubiri hii kweli. Shuleni kwangu wanajua, hata Kibaoni wanajua. Nakumbuka nilipofika Kibaoni nimepigwa vita, wachungaji wakakaa wakasema, jamani tumevamiwa, imekuja injili mpya. Sikiliza, sio injili mpya, imekuja injili ya uzima inayochambua ngano na magugu, magugu pembeni, ngano pembeni. Haleluya. Ninajua wewe ni mchungaji ambaye umeitwa kwa mshahara. Unajua tuna viongozi wa dini ambao Mungu wao ni tumbo. Anasema usizungumze ukweli, kanisa litakimbia. Sikiliza, mimi hata kama kibaki mtu mmoja, huyo nitahakikisha anaenda mbinguni. Sitamani kuwa na watu wengi watakaoenda jehanamu. Ni fadhali niipeleke roho moja kwa Bwana, nimwambie Bwana, ni huyu ulinipa, alikuamini, huyu hapa. Sitaki kukaa na makahaba, machangudoa, wazinzi kanisani. Watumishi wa Mungu ni hawa hapa mnaowaona. Wala hakuna mtu aliyevaa mpasuo, hakuna mtu aliyejipamba, hakuna mtu mwenye heleni, hakuna mtu mwenye mawigi. Sisi Mungu ametufundisha akasema hivi, kitakachoingia mbinguni ni asili yako, ile asili uliyozaliwa nayo ndiyo itakayomwambia Bwana. Sikiliza nikwambie, shetani alivyo mjanja. Nisikilize wewe mama unayesuka, wewe mama unayejikoboa ngozi, wewe mama uliyetundika mahereni, wewe mama uliyevaa mabangili. Unajua dini zinatufundisha kuvaa misalaba na ka Yesu kamechorwa hapa. Watu wamebebeshwa hilizi pasipo kujua. Na Yesu sio huyo aliyeko kwenye msalaba. Yesu sio huyo, hiyo ni ibada ya sanamu. Biblia imekataa na kwamba anaole afanyaye sanamu, achongaye sanamu, akaita huyu ni Mungu wake. Sasa watu wametengeneza mapicha, mapicha mengine yako makanisani yanasema umejaa neema, umejaa neema. Sikiliza, wa kuabudiwa ni Yesu. Maria haabudiwi wala sio Mungu. Maria sio Mungu. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niletee maandiko mahali popote ambapo Biblia inasema tumwabudu Maria. Niletee ya kwamba Maria ni mwombezi, utuombee kwa Baba, utuombee kwa Baba. Sikiliza, Yesu ndiye mwombezi, hapana mwombezi mwingine ila yeye peke yake. Unaole wewe unayeabudu watu, unayeabudu. Unajua Maria ni mtu tu, Maria alifanyika chombo tu. Kama ulivyomzaa mtoto wako ndivyo ilivyokuwa Maria. Na bahati mbaya, kama Maria asingeishi maisha matakatifu, asingeingia kule. Kutumiwa kama chombo si tiketi ya kumwona Bwana. Ni chombo kama mimi ambavyo ni chombo ninakuhubiria hapa. Watu wanaabudu, wanasema huyu ni mtakatifu, huyu ni mtakatifu Petro, huyu ni mtakatifu Yohane. Sikiliza, mtakatifu ni mmoja, anaitwa Yesu, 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 Yesu. Mungu Bwana, yeye ndiye mtakatifu, hapana mtakatifu mwingine ila yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo. Unajua kanisa limepita kwenye historia. Mimi ni msomi wa Biblia, ninaisoma Biblia. Ilifikia hatua kanisa la Roma likaficha Biblia. Ndicho kipindi cha giza kikaingia. Hapo ndipo kina Martin Luther wakaja na mambo 95 ya kukosoa dini. Kina Martin Luther wakawindwa. Unajua dunia inaweza ikavumilia dini, lakini dunia haiwezi ikavumilia kweli. Dunia inaweza ikavumilia dini, lakini haiwezi ikavumilia kweli.
Sasa leo tuna viongozi wa dini wachumia matumbo, wana vitambi kuliko hata washirika wao. Yaani kiongozi wa dini hata kuingia kwenye gari tunamsukuma, ingia vizuri baba paroko, ingia vizuri mchungaji, ingia vizuri. Yaani kitambi kinamzidi. Ukimuuliza mchungaji, unafungaga lini wewe? Anifunge manini? Yesu ametufia pale msalabani. Niombe manini? Yesu amemaliza. Sikiliza, umekufa ingali unaishi. Leo hii tuna wachungaji na watumishi ambaye yeye akichungaji, nisikilize nikupe concept hii. Yeye akitaka gari, kanisa linamchangia. Jamani tumchangie. Nikaenda mahali fulani huku huku Muleba, nikakuta na kanisa moja, wao utaratibu wao ni kwamba kila askofu anapoingia uongozini, kila askofu anapoingia uongozini lazima umchangie gari. Kwa hiyo kanisa unajikuta lina mzigo. Mshirika anataka gari apate maombi, mchungaji anataka gari tumchangie fedha. Hiyo ni sawa? Mimi nauliza swali, hiyo ni sawa? Kwa nini na wewe mchungaji tusikuombee upate gari? Watu wamejiingiza kwa Kristo, wamejiingiza kwa Yesu kwa nia zao tu, wanataka kunenepesha tumbo. Yaani ndio wao wanasema usihubiri kweli mtumishi. Alikuwepo mchungaji mmoja. Mchungaji huyo alikuwa na mabosi, sema mabosi. Ndani ya kanisa ni mabosi matajiri. Unajua wale wenye fedha, unajua wale wanaofanya kazi benki, unajua wale walimu, unajua wale wanaotoa mafungu ya kumi mengi. Sasa huyo mtumishi mchungaji siku hiyo akashukiwa na Roho wa Bwana, akaonya kwa habari ya dhambi, akasema 1, 2, 3 ni dhambi, acheni dhambi. Na kwambia baada ya ibada wale mabosi walimwita mchungaji, wakamwambia mchungaji, umetudhalilisha. Sasa kuanzia leo tunatoka hapa, hatutoi sadaka. Sikiliza mchungaji alichokifanya. Mchungaji alipiga magoti akawaambia, jamani mnisamee, ninaomba mnisamee. Unajua kwa nini anapiga magoti? Anajua kapu litapungua, mabosi wanaondoka. Hatujaitwa kwa ajili ya fedha, tumeitwa kwa ajili ya kuzungumza kweli. Haijalishi watu watakutafsiri namna gani, na kweli ni kweli na uongo ni uongo. Wewe mwenyewe unajua ninachohubiri ni kweli wala si uongo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Ndugu zangu, kanisa limevamiwa. Wachungaji hawazungumzi kweli. Wachungaji wamefungwa vinywa kwa mgongo wa pesa, sadaka. Wamefungwa vinywa. Sikiliza nikwambie, Mungu hapokei sadaka yoyote. Na ndio maana nimekwambia sisi hapa hatujaja kupokea sadaka, na wala tunapoita mikutano hatugawi sadaka ya sindikiza injili, ya kwamba hizi hapa bahasha sindikiza injili. Kwa nini? Mungu alituonya akasema, mimi si wa rushwa. Yeye Mungu hapokei sadaka ya yeyote. Anataka uje kwake kwanza, ili ukisha kuja kwake umtolee katika njia ya utakatifu. Leo hii na makahaba wanatoa sadaka, machangudoa wanatoa sadaka, wazinzi wanatoa sadaka, na hao ndio wanaopendwa na mchungaji kuliko wanaopendwa na viongozi wa dini kuliko. Leo mpaka kuna maombi ya tofauti. Mwenye 5,000 asimame, huyo mchungaji anamwombea analia, Yesu mbariki, Yesu mbariki. Mwenye 2,000 asimame, hapo mchungaji anaomba anacheka, Bwana mbariki, Bwana mbariki. Mwenye 500 sasa, hawa anaambiwa nenda na amani ya Bwana, wala haina haja ya kumwombea. Ninamjua Yesu, Yesu asiyetanguliza sadaka. Biblia inasema itoeni miili yenu kwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hii ndio ibada yenye maana. Mungu anakutaka wewe kwanza kabla ya sadaka yako. Anayataka maisha yako kwanza, anautaka ujana wako kwanza. Unajua Mungu si wa rushwa, ya kwamba anaponya tu halafu kazini. Hii dini ndio inayosema kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo. Hivi kuna mtu aliwahi kunywa kidogo asilewe? Na ulevi ni ulevi tu. Aliyekunywa kizibo kimoja na aliyekunywa chupa 10 wote ni walevi wale wale. Hata anayeiba leo benki, anayeiba malaki alianza kwa kuiba 50. Hakuna ulevi wa rejareja. Unajua mimi ninakunywa kistaarabu na mizimu yangu nikilewa hata haitukani. Na kuna watu wanalewa wanazimua ndio wanapata nguvu za kwenda kuhubiri. Ili asome neno lazima alewe kwanza. Ni mchungaji yuko madhabahuni anahubiri amelewa, tuombe. Baba wewe unasema mchungaji si anamzuka huyu, Roho Mtakatifu amemshukia, kumbe ni kapombe, konyagi. Nenda makanisani Jumapili, wasogelee watu wakumbatie, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Utasikia harufu ya sigara, harufu ya pombe. Ninakueleza iliyo kweli.
Inazungumza hayo yote yako ndani ya dini. Ndio maana ninakwambia Biblia inasema katika Yohana 8:31 na 32, Yesu anazungumza na wale Wayahudi waliomwamini, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Jamani, kitu kinachomweka mtu huru ni kweli, wala sio miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mimi nikashangaa, nikajiuliza siku moja, tulisikia habari za nabii mmoja ameenda mahali, nabii huyu anasema yeye ana mafuta ya upako, kwa hiyo watu waende wakakanyage mafuta ya upako. Watu walipofika pale wamejazana msululu, wakafika wakakanyagana mpaka wakafa. Sasa sikiliza, mtu umetoka nyumbani umeenda kufuata uponyaji, halafu unaenda unakufa. Je, kuna Mungu anayeua watu? Yaani mimi nimetoka nyumbani kwangu nimeenda kutafuta uponyaji, tumefika tumekanyagana. Yaani Mungu ameleta kitu cha kutuua, ndiyo maana yake. Halafu leo kuna nabii mmoja anasema nimekuja na mafuta ya upako. Ndio maana tusipokaa makini zitakuja chupi za upako, zimekuja blezia za upako, kanga za upako, hata nywele za upako na boksa za upako. Tutakoma mwaka huu, tutapata tabu sana. Ndugu zangu, Mungu ana kazi. Anapoiangalia dunia anasema mwanadamu niliyemuumba mwema ameharibika kiasi hiki, ameharibika kiasi hiki. Leo mpaka kuna watu wanaabudu picha za wahubiri. Watu wamesimamisha picha ndani zao. Hii ni picha ya nabii. Akitaka kwenda kwenye biashara yake anafika anainama, anasema nabii nitangulie, nikauze salama, nifanikiwe. Wengine wakitaka kusafiri ana maji ya upako, ananyunyizia kwenye gari yake, nilindwe na Yesu, nilindwe na Yesu, nilindwe na Yesu. Sikiliza, utapata ajali, utakufa umebinuka kama usipomwamini Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina, sema amina. Shetani ni mjanja sana. Shetani hana akili. Sema shetani hana akili. Yaani shetani alipoona ya kwamba ataenda jehanamu peke yake, akasoma Biblia. Unajua shetani kazi yake ni kulipindua neno la Mungu. Ndio maana alipowauliza Adamu na Eva ya kwamba Mungu amesema nini, au akasema amesema mtakufa mkila tunda, yeye akageuza akasema mtakufa. Kazi ya shetani ni kubadilisha neno. Sasa sikiliza, shetani aliposoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 27, Biblia inasema hivi: amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Aliposoma hilo andiko, akaenda kwenye kiwanda chake cha kuzimu, akaanza kutengeneza mavazi ya kikahaba. Sema mavazi ya kikahaba. Unajua kina mama na mabibi zangu wa miaka hiyo, mtaweza kuwa mashahidi ya kwamba sisi zamani tulikuwa tunavaa vizuri tofauti na wasasa, na hakuna mtu aliyekuwa anatufundisha, hata historia inaeleza. Leo ukiwauliza vijana wa leo wanakuambia tunaenda na wakati bwana, usitusumbue mtumishi, tunaenda na wakati. Sikiliza, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ingawa dunia inabadilika, lakini Yesu habadiliki. Yeye ni mtakatifu nyakati zote. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani aliposoma andiko la kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, akaanza kutengeneza mavazi ya kikahaba. Akamwambia mwanamke, na wewe unaweza kuvaa suruali. Leo kuna wanawake wanavaa suruali na tena wako majumbani. Ukifika ukiuliza mwanaume ni nani, jamani, haeleweki mwanaume ni nani, wote ni wanaume. Mwanamke amevaa suruali, watoto wamevaa suruali, vijana wamevaa suruali, wamama. Jamani, haya mambo hayapo. Mwanamke nisikilize, nikwambie, hakuna suruali ya kike, hata kama iwe pana chini, hiyo ni suruali na miguu miwili, haikufai. Wewe umeumbwa kuvaa sketi, kuvaa gauni, achana na suruali mwanamke. Ni ajenda ya shetani ili utuonyeshe makalio yako, tukutamani, tuzini na wewe. Shetani anataka kutuangusha. Ndio maana leo tuna wazee, tuna mababu, yani babu kabisa amezeeka kwenye ndoa, lakini anatembea barabarani, akikutana na binti kalio hilo anageuka, anaangalia. Binti akimgeuka anasema yani anageuka. Mimi ninachoshangaa eti wanaume wanatamani makalio. Kalio na wewe unalo, unatamani la mwingine. Shetani amekuiba akili namna gani?
Unapotamani kalio, hebu nenda chumbani, vua nguo, angalia la kwako unalo hili hapa. Mbona unatamani mavi? Na huyo sio malaika, anaendaga chooni huyo. Tena ungejua anavyo jampa na kuwalisha, usingemtamani huyo. Vijana leo kwenye karata ni uzinzi tu. Leo nilikuwa mahali fulani nimesikitika, nimeenda kutengeneza pikipiki yangu ile pale, nikakuta mafundi wanaongea mambo ya upuuzi. Unajua ni kidogo nikimbie, nikasema Mungu nipe uvumilivu. Watu wanazungumza ujinga, utasikia uterezi, binti alikuwa na uterezi. Yani nataka nikwambie mwanangu, kale kaji, yani na watu ni wanadini, ni wanadini hawa, wanadini, wanadhehebu. Angalia stori zao. Mzee ana miaka 50, ana miaka 58, mzee wa hekima anafika, binti anamsalimia shikamo, ambia unataka kunizeesha mapema nini? Acha mambo yako binti, niambie mambo. Jamani, mambo haya hayapo, mambo haya hayapo. Unajua shetani akisha kukamata hajali una kitambi, hajali una miaka 60. Na ndio maana leo utasikia mzee fulani amembaka binti fulani. Matukio ya ubakaji yameongezeka sana Tanzania. Unajua nikashangaa leo hadi kuna wanawake wanajichua, wanatumia matango, wanatumia ndizi, wanatumia chupa za bia, wanaingiza sehemu zao za siri. Unajua ni uchafu. Na wapo ni wanadini, wapo ni wanadini. Anakuja sokoni ananunua tango, nafikiri anaenda kula, alinaenda kumridhisha hamu yake. Leo kuna wanawake wanasagana mashoga, ni wanadini. Nilikuwa siku moja Morogoro, wilaya moja inaitwa Malinyi. Nilipokuwa nafundisha, binti yangu mmoja akaniletea shida yake. Akaniambia, mwalimu, ninaomba tu nikuambie ukweli. Alinieleza kisa kilichonisikitisha sana. Anasema kiongozi wake wa dini alimuita. Mara nyingi viongozi wa dini wanakuaga na magari wanatembelea. Yule kiongozi wa dini alipomuita akaniambia, ingia kwenye gari binti yangu. Kumbe yule kiongozi alikuwa peke yake. Alipoingia mle kwenye gari akaloki milango. Alipoloki kwenye mlango akamlazimisha yule binti, yani akambaka. Na bahati mbaya hakuna aliyeona, maana hata binti angesema ni nani angejua kwamba ni kweli. Kwa hiyo binti akakaa na lile jambo. Sasa na yule kiongozi wa dini ni wale ambao wanasema sisi hatuoi wala kuolewa, kwamba sisi ni watawa, tumejitoa maisha yetu. Watu hawa ndio wanaongoza kuwa na watoto humu mtaani kuliko wengine. Yaani kama wananisikia waache mara moja kabla ghadhabu ya Mungu haijashuka juu yao. Ni moto, uzinzi ni moto. Mimi nafundisha kule shuleni, vitoto vidogo vinajua uhuni. Kafomwani kaapa, matiti ndo yameanza kuchipuka, lakini maneno kanayozungumza, maneno kanayoongea, dunia imeharibika. Haitazidi uovu wa Sodoma na Gomora. Yesu anakuja marangoni, anakuja huyu Yesu, anakuja huyu Yesu, anakuja huyu Yesu. Anaona atakayekutwa anafanya mambo haya. Nataka nikwambie, siku hiyo tutakuona. Si ulifungua mlango ukamwingiza binti watu kwenye gari, hakuna aliyekuona. Sasa siku hiyo tutakuona, Waafrika watakuona, Wamarekani watakuona, wazungu watakuona unafanya huo uhuni. Mbinguni hawaingii watu wa jinsi hiyo, wanaingia waliojitenga. Nisikilize mwanamke, nilikuwa nazungumza na wewe mwanamke. Unapovaa suruali ni moto. Yaani hata maumbile yenyewe yanakufundisha ya kwamba hii haikufai. Sikiliza nikwambie, kama mwanamke unavaa nguo yoyote ambayo ina lengo la kutuonyesha maumbile yako, ni nguo ndefu ndio, lakini imekubana mpaka tunaona hata kalio, yani kalio lako mahali ulipoungua na pasi tunapaona. Nataka nikwambie jehanamu inakuita. Na kuna wanawake anavaa nguo ndefu, lakini ukitazama hivi jua likamlika, unaona chupi, unaona taiti, unaona kila kitu. Na maskini ya Mungu, mwanaume yeye akishaonwa ndo basi, yani amekwisha. Anasema yule binti anaishi wapi? Nimtafute. Mwanamke anavaa nguo, tunaona hata chupi imeanzia hapa, imeishia huku, imeingia kwenye makario mpaka iko hivi, tunaiona. Na wako makanisani wanaimba Baba yetu wa mbinguni gani? Yupi? Wala mtumikia shetani pasipo kujua. Wanadini, jistiri mwanamke. Wewe mwanaume kisha kuona tamaa inamjaa. Hebu fikiri umeangusha wangapi hata sasa? Umeangusha vijana, ingawa hujazini nao kitandani, lakini umezini nao moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Acha suruali mara moja.
Nikamwona mtumishi mmoja anafundisha, anasema unajua kuna suruali ya kike na suruali ya kiume, kuna mashati ya kike na mashati ya kiume. Suruali ya kike imebwaga chini, mara zipu yake iko kulia, sio iko kushoto. Yaani mtu analeta logic ambazo hazipo. Biblia inakataa, inapinga kabisa ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Wewe mchungaji, watu wako wako hapo leo wanakuja na visketi vya hapa, wanakaa kwenye madawati ya mbele, yani kasketi kanaishia hapa, alafu anafunikia kitambaa, anajifunika hivi. Baadaye mchungaji anaanza kuhubiri, tusimame kwa jina la Baba. Mchungaji anaanza kuchungulia, anaona chupi na la Mwana, anasita, na la Roho Mtakatifu. Yani hapo mawazo yameisha hama, mawazo yameisha hama, hayupo tena hapo, hayupo tena hapo. Na ndo kazi ya shetani ili amwangushe mchungaji. Nikapata ushuhuda wa manabii fulani. Nabii yule siku moja amemaliza ibada, akawaambia, wewe binti na wewe binti nifuate. Alipoenda kwenye chumba chake cha siri, kumbe hata wale viongozi wake wanajua. Nakwambia nabii aliingia kwenye chumba cha siri akavaa mpira. Ninaposema amevaa mpira, akavaa kondom, akaanza kubaka wale mabinti, na wale viongozi wanasikia, wanasema si bosi wao. Yaani hawawezi kufanya chochote. Mambo hayo yanafanyika, yapo. Mavazi ya kikahaba kanisani, mavazi yasiyokustiri binti hayakufai. Ndio maana nimezungumza na wewe kijana, unatamani tamani kalio, kalio ambalo yani ni kukalio. Unajua kalio ni kazi yake ni kukalia, sio kutamani. Hata liwe kubwa liwe dogo, kalio ni la kukalia, hata wewe unalo. Hasa utamsikia mzee mzima inywe gwedegwede, itakusaidia nini? Uzinzi umekuja tu mzee mzima. Leo wazee wanaotakiwa kutushauri sisi ndo tunawashauri. Yaani badala ya kutusaidia sisi vijana tupate hekima kwao, wao ndo yani wao ndo wanataka hekima kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kitakachoingia mbinguni ni asili yako. Wewe kama ulizaliwa umesuka hapo sawa, endelea kusuka. Kuna mtu yeyote alizaliwa amesuka hapa? Nadhani mtoto angezaliwa amesuka ungemtupa chooni. Sasa mbona unasuka? Imetoka wapi? Biblia inasema kabisa kujipamba kwa mwanamke kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele imepiga marufuku. Hata kama ni twende kilioni. Sikiliza, sikiliza nikwambie, atakayemwona Bwana ni yule aliye kwenye asili yake. Chochote unachokifanya kubadili asili yako, hicho ni chukizo cha Bwana, ni chukizo kwa Mungu. Leo wachungaji wamebadilisha Biblia, wanasema Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Niletee Biblia mahali pameandikwa tu. Ni wapi kwenye Biblia hiyo tu imeongezekwa hapo? Haipo. Imepiga marufuku, imesema kusiwe kwa nje, yani ni marufuku. Leo watu wanabadilisha Biblia. Biblia imesema kusiwe kwa nje tu. Leo tunakutana na watu wanatisha, ni weupe kwa sura, lakini tumbo jeusi kama mkaa. Yaani mtu tunakutana naye ana rangi mbili, miguu mieupe hapa, mapaja meusi, makalio meusi, mgongo mweupe. Yaani amejikoboa mpaka kukoboka kwenyewe kumemkataa. Sikiliza, rizika na jinsi ulivyo, rizika na jinsi Bwana alivyokuumba. Anasema alipoviumba vyote akaona vinafaa na kupendeza, ni vyema na kupendeza, ni vyema na kupendeza. Sema amina, sema amina. Ndugu yangu, Biblia inasema ile njia ni nyembamba. Unajua mbinguni hatutaenda kama tunavyotaka, tutaenda kama Mungu anavyotaka. Yaani kuna namna Yesu anataka, sio namna ambavyo sisi tunataka, sio namna ambavyo dini zetu zinatufundisha. Ndugu yangu, ninaomba niishie hapa kwa leo. Nitakuja tena Jumapili ijayo kuzungumza na wewe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Ninasema asante kwa kuwa umenisaidia. Nimezungumza haya kwa uweza wako, sio kwa nguvu zangu.
Yesu, ninakushukuru maana umezungumza na moyo wa mtu mmoja. Baba, ninasema asante. Nami nimenawa kwa ajili ya watu wako wa Kishenyi. Ingawa shetani alifanya vita, lakini wewe umekuwa mkuu kuliko haya yanayoonekana. Ninambariki mtu wa Kishenyi, yule aliyenisikia na zaidi ambaye moyo wake umethibitisha ya kwamba hichi kilichozungumzwa ni kweli. Kwa jina lako Kristo wa Nazareti, kwa jina lako Bwana, ninaomba Mungu katusaidie, maana tunajua ya kwamba Yesu Kristo kulipenya lile jiji na lile lango, nasema wengi watataka lakini wasiweze. Kwa nini tusiweze? Kwa sababu tulijitumainisha ya kwamba tutaingia kwako, lakini hatukuweza kuingia. Bwana, ninaibariki Kishenyi, ninaibariki ardhi na anga zaidi. E Mungu, ninaomba nuru yako na ukuu wako ipate kudhihirika. Sante kwa maana utakuwa na watumishi wako hata wakati mwingine tutakapokutana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.